Agustino Ramadhani alizaliwa mwaka 1945 Disemba 28 na amefariki hii leo. Elimu ya msingi alichukua mwaka 1952 mpaka 1959 shule ya msingi Mpwapwa Dodoma, Town School na Castle Hill. Lakini mwaka 1960 mpaka 1965 alianza kidato cha kwanza mpaka cha sita katika shule ya sekondari ya Tabora ya wanaume. Mwaka 1966 mpaka 1970 alipata shahada ya kwanza ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1978 akapata shahada yake ya uzamili ya sheria chuo kikuu pia cha Dar es Salaam. Mwaka 1970 hadi 1977 alitumikia jeshi la wananchi Tanzania, yani JWTZ, na kufikia cheo cha meja. 1978 aliteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu kule visiwani Zanzibar. Mwaka 1979 alirudishwa JWTZ na kushiriki vita vya Kagera. Alikuwa na cheo cha luteni kanali. Huko pia alikuwa akiendesha mahakama. Januari 8, 1980 aliapishwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar akiwa luteni kanali. 1989 Juni 23 aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa Tanzania. Januari 1993 mpaka 2003 aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC, na akahudumu kwa nafasi hiyo kwa miaka 10. 1997 alistaafu rasmi jeshi akiwa na cheo cha brigedia jenerali. Mwaka 2001 hadi 2007 alikuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Oktoba 2002 hadi 2007 alikuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kule visiwani Zanzibar, yani ZEC. Na mwaka 2007 hadi 2010 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania mpaka alipostaafu baada ya kufikisha miaka 65. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Aprili 7, 2012 aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Katiba maarufu kama Tume ya Jaji Warioba. Desemba 28 mwaka 2013 alitawazwa kuwa mchungaji wa Anglikana kanisa la Minara Miwili Unguja katika Dayosisi ya Zanzibar. Septemba 14, 2014 akachaguliwa kuwa rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Nafasi nyingine alizowahi kushika, alisomea uchungaji chuo kikuu cha London kule Uingereza na mwaka 2004 akapata shahada yake. Siasa, mwaka 2015 alichukua fomu kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi na kwa mmoja wa wagombea 42 wa chama hicho jina lake halikurudi. Ameacha mke na watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Katika uchungaji mpaka anafariki dunia alikuwa mchungaji wa kanisa Anglikana la Mtakatifu Albana, Dar es Salaam.